Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama mara ya kwanza unatembea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. E bwana, basi moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzito ambayo ina trend mitandaoni for this time. Tukio hapa limeweza kutokea muda sio mrefu bwana, linamhusisha Harmonize ambaye ameweza kujichora tattoo. Tattoo hapo bwana ameweza kujichora mguuni. Tattoo hapo akimuonyesha Kajala, huku Kajala akiwa amembeba mwanae, yani mtoto wa Harmonize. Kajala akiwa amembeba mtoto wa Harmonize, nazungumzia Zuu Konde. Sasa tattoo hii hapo Harmonize ameweza kuichora mguuni na picha zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, katika mitandao ya kijamii kuna Instagram na baadhi ya social network kama Facebook. Taarifa hizi hapa zimekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii for this time. Kama picha hapo unavyoiona bwana, hiyo inamuonesha Harmonize akiwa amechora tattoo ya Kajala, akiwa Kajala amembeba mtoto wa Harmonize, yani nazungumzia Zuu Konde. Sasa hii inaonyesha kwamba Harmonize anampenda sana Kajala na for this time ameweza kuweka picha hii hapo ikimuonesha yupo na mwanae, yani anampenda sana mwanae Zuu Konde pamoja na Kajala. Ndio hivyo basi mambo ambavyo yanazidi kwenda katika mitandao ya kijamii. For this time mambo yanakuwa ni moto kweli kweli. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana aliweza kuhangaikia kurudisha mahusiano yake na Kajala. Hivyo basi baada ya kuweza kumpata, naona ameweza kutumia fursa hii hapo kwa kurudisha tena tattoo ambayo basi aliweza kuchorana tattoo katika shingo, lakini haikuwa picha. Ilikuwa bwana ni herufi tu ya mwanzo. Sasa safari hii imekuwa ni very too much. Baada ya kuweza kuchora picha kabisa ya Kajala na mwanae. Sasa nini mtazamo wako kama una familia Fredy Mastory, una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya leo hii? Weka maoni yako sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.